Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa sahbihi thumma amma ba'du. Naam, ndugu zangu watazamaji wapenzi wa chaneli ya Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darsa na vipindi vyetu. Leo biidhnillahi jalla waala tutajifunza dua ya istikhara. Tutajifunza dua ya istikhara. Na istikhara maana yake ni kuomba chaguo, yani kumwomba Allah akuchagulie jambo unalotaka kufanya. Kama lina kheri Allah akuwezeshe, na kama lina shari Mwenyezi Mungu akuepushie jambo hilo. Kwa mfano, mtu unataka kuoa, unataka kusafiri, unataka kazi fulani kufanya. Sasa unataka kujua kazi hii itakuwa ina kheri au itakuwa ina shari, safari hii itakuwa ina kheri au ina shari, mke huyu au mume huyu atakuwa na kheri au atakuwa na shari. Sasa unataka kujua. Kwa hivyo leo tutafundishana ni namna gani utaomba hii dua ya istikhara, dua ya kuomba chaguo, yani Allah Taala akuchagulie jambo lenye kheri, kwa sharti tu jambo hilo liwe linakubalika kisharia, yani lisiwe jambo la haramu. Unataka kufanya jambo na ni jambo la kisharia, ni jambo la halali. Sasa unataka kujua jambo hili nilifanye au nisilifanye. Lakini ni kuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kuingia katika channel yetu ya Mponda Media, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kucomment na kushare video zetu, na Allah jalla jalaluhu atakulipa kila la kheri fi dunia wal akhirah. Naam, ndugu zangu watazamaji, Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu amesimulia kuwa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuallimuna al-istikharata kama yuallimuna surata min al-Qur'ani. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu amesimulia kuwa kana Rasulullah, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, yuallimuna al-istikharata, akitufundisha swala ya istikhara ama dua ya istikhara, fil umuri kulliha, taban katika mambo yote, fil umuri kulliha, katika mambo yote ambayo tunataka kuyafanya, kwanza tutangulie kumuomba Allah atuchagulie jambo ambalo litakuwa lina kheri. Anasema Jabir ibn Abdullah, kama yuallimuna surata min alqur'ani, Mtume alikuwa akitufundisha dua ya istikhara kama alivyokuwa akitufundisha sura katika Qur'ani, kama alivyokuwa akiwafundisha suratul Fatiha au suratul Baqara au suratu Ali Imran au suratul Nisa au wa ila ma dhalika. Anasema Jabir ibn Abdullah yaqul, Mtume alikuwa akisema, idha hamma ahadukum bil amri, mmoja wenu akikusudia jambo lolote lile kufanya, mmoja wenu akikusudia jambo lolote kufanya ambalo linakubalika kisharia, faliyarkaa rak'ataini min ghairi alfarida, bas kwanza aswali rakaa mbili. Hii dua ya istikhara kabla haujaiomba unatakiwa kwanza kuswali rakaa mbili min ghairi alfaridati, ambazo sio za faradhi. Yani ukiondoa swala ya dhuhuri na ukiondoa swala ya alasiri, ukiondoa swala ya maghrib, ukiondoa swala ya isha na ukiondoa swala ya alfajiri. Yani swala hii inakuwa ni swala ya sunna tu, sio ya faradhi. Thumma liyaqul, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, kisha huyo mmoja wenu aseme maneno yafuatayo. Sasa hapa ndugu yangu mtazamaji, ndio nataka niingie katika hii dua na nakuomba unifuatishe mimi ninavyosema, na hata kama una sehemu unaweza ukaandika dua hii. Ni dua adhimu sana, ni dua mujarabu sana. Kama unataka kujua jambo lina kheri au lina shari ili usilifanye, au kama lina kheri ili ulifanye. Utasema Allahumma, naomba unifuatishe sasa. Allahumma inni astakhiruka, astakhiruka, Biilmika, biilmika, wa astaqdiruka, wa astaqdiruka biqudratika, biqudratika, biqudratika. Tayib. Wa as'aluka min fadlika al'azim. Wa as'aluka min fadlika al'azim. Wa as'aluka min fadlika al'azim. Fa innaka taqdiru wala aqdiru. Fa innaka taqdiru wala aqdiru. Wa ta'lamu wala a'lamu. Wa ta'lamu wala a'lamu. Wa anta allamul ghuyub. Allamul ghuyub. Wa anta allamul ghuyub. Allahumma, Allahumma in kunta ta'lamu, in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, anna hadha al-amra, wa yusami hajatahu. Sasa hapa utasema haja yako. Ukishafika hapa anna hadha al-amra, utasema haja yako. Utasema kama jambo la kuoa, kama jambo la kusafiri, kama jambo la biashara, utalitaja sasa hapo. Kisha utaendelea, utasema khairun li, khairun li. Ngoja niende taratibu. Khairun li fi dini wa maashi wa aqibati amri, wa aqibati amri ajilihi wa ajilihi. Emrudia tena. Ajilihi kwa aini, ajilihi wa ajilihi, faqduruhu li, faqduruhu li, faqduruhu li, wayassiruhu li, wayassiruhu li, wayassiruhu li. Thumma bariki li fihi, thumma bariki li fihi. Wa in kunta ta'lamu, wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, anna hadha al-amra sharrun li, sharrun li fi dini wa maashi wa aqibati amri ajilihi wa ajilihi, fasrifuhu anni, fasrifuhu anni, wasrifni anhu, waqdur, waqdur liya alkhaira, waqdur liya alkhaira haythu kana, haythu kana, thumma ardini bihi, thumma ardini bihi. Naam, ndugu zangu, hiyo ndio dua ya istikhara kwa lugha ya Kiarabu, na hadithi hiyo imepokewa na Bukhari. Ni hadithi al-Imamu al-Bukhari. Al-Imamu al-Bukhari ni hadithi nambari 1162. Ama kwa Kiswahili dua hii utasema hivi kwa Kiswahili sasa: E Allah, hakika mimi Na kutaka muongozo, yani unichagulie kwa ujuzi wako, na nakuomba uniwezeshe kwa uwezo wako, na nakuomba fadhila zako kubwa, na nakuomba fadhila zako kubwa. Hakika wewe unaweza nami siwezi, hakika wewe unaweza nami siwezi, nawe unajua nami sijui, nawe ni mjuzi wa ghaib, nawe ni mjuzi wa ghaib. E Allah, e Allah, iwapo jambo hili kutokana na ujuzi wako, utalitaja sasa jambo la kuoa hapo, la kuolewa, la biashara, la safari, la jambo lolote la kheri, lina kheri na mimi katika dini yangu na maisha yangu na mwisho wa jambo langu, katika dini yangu na maisha yangu na mwisho wa jambo langu, katika dunia yangu na akhera yangu, basi nakuomba uniwezeshe nilipate na unifanyie wepesi, na unifanyie wepesi, kisha unibariki. Na iwapo unajua kwamba jambo hili ni shari kwangu, na iwapo unajua kwamba jambo hili ni shari kwangu katika dini yangu na maisha yangu na mwisho wa jambo langu, katika dini yangu na maisha yangu na mwisho wa jambo langu, katika dunia yangu na akhera yangu, basi liepushe na mimi, nami niepushe nalo. Basi liepushe na mimi, nami niepushe nalo, na nipangie jambo jingine lenye kheri nami popote lilipo, kisha niridhishe kwalo, kisha niridhishe kwalo. Kwa hivyo hiyo, ndugu zangu watazamaji, ndiyo dua ya istikhara, na hajuti mwenye kumtaka chaguo Allah tabaraka wa taala, na akawashauri waja waumini, na akajidhatiti jambo lake, akajidhatiti jambo lake. Allah subhanahu wa taala, ndugu zangu watazamaji wa channel ya Mponda Media, anasema katika suratu Ali Imrani aya nambari 159, anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, washawiruhum fil amri, na watake ushauri katika jambo wanalotaka kufanya. Yani Allah anamwamrisha Mtume awatake ushauri waumini katika jambo analotaka kufanya. Kisha akamwambia fa idha azamta fatawakkal ala Allah, na unapoazimia jambo, unapokusudia kufanya jambo, basi mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo watukufu wa Islam, hiyo ndio dua ya istikhara. Unaweza ukaisoma dua hiyo baada ya kuswali rakaa mbili biidhnillahi Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.